Mpaka hii hapo hapo nafika hapo, naona faili yangu mbele yangu, jina Mama Domitila. Chini ya jina langu mambo yote nilifanya hapa duniani yalikuwepo chini ya jina langu, na siku na saa na miniti. Yo, uchungu sana. Nikaogopa, nikatetemeka, nikakataa kusoma, nikakataa kuangalia, nikapiga macho chini kusudi nisisome mambo yangu, kwa sababu ilikuwa haya na wale watu wote tulikuwa nao wako wanasoma. Nikatazama chini nisisome dosie yangu, kumbe faili yangu iko mbele yangu pale chini. Nikageuka nisisome, niangalie hivi, faili yangu imenizunguka. Uchungu sana. Nikaanza kutetemeka, nikalia, nifanye nini? Dhambi zangu zimekwisha kuandikwa, faili yangu imejaa, inanichunga hapo. Wakaniambia, unalia nini? Si ungoje kidogo niende kuona. Nikaona kitu mfano wa television, nikaona tena wanapiga button yenyewe inafunguliwa, maandiko yanatokea, wanasema sasa matendo yako. Mimi mwenyewe nikaanza kufanya maandamano pale, nikaanza kujitokeza pale. Ninauzika sana mimi mwenyewe. Defile, sisi tunasemaka defile, sijui ninyi maandamano, namna unavyoona kwenye television yako nyumbani kwako. Kama ni kitu ya mtu nilikuwa naiba, na namna niliiba nikafichika, nikaenda nyumbani kufungua, na siku na saa na miniti. Yo, kama ni usharati nilifanya na yule mwanaume, na jinsi mambo inafanyikaka. Wandugu zangu, jihadhari sana na maisha unayoishi leo. Uchungu. Nikaogopa, nikaanza kulia. Wakaniambia, tazama kwanza ujione wewe mwenyewe. Uchungu. Kama ni jinsi tunaishi nyumbani na Bwana, tunagombana, tunapigana. Mtu akipiga hodi nje, nyote wote mnaikala ni kama hakukufanyika kitu. Uchungu. Na siku na saa. Wamama mnajua kutetana, mnaikalia kuzungumza mtu, mnawasema watumishi wa Mungu na jinsi mko mnaeleza hiyo. Mungu akusaidie. Nikaona nyumba haina milango, nikaona nyumba kubwa, mlango kabambi, hauna mlango wa kufunga, iko wazi, wadudu wote wanaingia na kuingia na kuingia, mlango haifungi. Akaniambia hao ni wale wandugu wanaosema sema wakisema watu wengine. Hao wadudu unaona wanaingia na kuingia hawatoke, ni mapepo. Wakati unazungumza mambo yasiyofaa huku unateta watu wengine, mapepo yanakuingia na kukuingia. Nachambula watumishi wa Mungu, na kesho yake ukishamaliza unakuja kupiga magoti wa kuombee, pepo mtupu wanakujaa na hawataondoka mpaka utakapojua kweli. Biblia inasema mkikaa ndani mwangu na maneno yangu yakikaa kwenu, mtajua kweli, na hiyo kweli itawakomboa, nanyi mtakuwa huru kabisa. Mungu akusaidie. Roho inayojaa uchafu Yesu hawezi kuingia, na wala Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Hata unanena kwa lugha, saa zingine ni mapepo inakusemesha mpaka uwe umeokoka, na ukiokoka itajulikana, maana Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Mungu akubariki. Nililia sana, nikauliza nifanye nini mpaka dhambi zangu zisamehewe?
Aliniambia, unalia kwa sababu nayaona. Si kila siku unahubiriwa, mbona haubadiliki? Lakini unalia kwa sababu unaona matendo yako. Tangia leo ujue ya kwamba watu wengine dhambi zao zimekwisha kusamehewa na makosa yao yamefutiliwa mbali, na wala Mungu hawawasabirie kitu. Lakini wengine dhambi zao zinawafuata, ziko nyuma yao, na wengine zimekwisha kuwatangulia, na wengine ziko zinaenda zinawafuata. Lakini heri yule ambaye Mungu amekwisha kumsamehe dhambi zake. Ole wako, dhambi zinakungoja na zingine zinakufuatilia nyuma, kama vile mbwa anafuatilia mwenye naye. Tu acha dhambi uende mbinguni. Mungu akusaidie. Dosie ama faili yako inakungoja. Sikusoma yako, nilisoma yangu mimi mwenyewe, lakini wameniambia hizo ni za wengine. Kila mtu, uamini usiamini, faili yako inakuchunga. Na wewe mwenyewe unajijua kabisa faili yako mnaandikwa nini, maana hakuna mtu asiyejijua. Na namna unavyojielewa ndivyo ulivyo mbele ya Mungu. Kaniambia angalia. Na siku hiyo hakuna watu wawili, hakutakuwa baba na mtoto, hakutakuwa mtoto na mzazi, hakutakuwa Mkristo na mchungaji. Itakuwa tu wewe na matendo yako na Mungu mwenyewe. Biblia inasema vizuri katika kitabu ya Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 10, kwa kuwa sisi wote tutakusanyika mbele ya kiti cha enzi cha hukumu, na kila mtu atalipwa kadiri ya matendo yake. Siku hiyo ipo na inatungoja. Ebu harakisha kutubu, wache matendo mabaya. Faili yako itarekebishwa, itafutiliwa mbali kama ukitubu na kuamua kuacha na kumwendea Yesu. Maisha yako yatabadilika, faili yako pia itabadilishwa. Mungu akusaidie. Nikalia nikasema, mnirudishe haraka niende nikatubu dhambi zangu. Akasema, yeye wacha makelele yako, kila siku si unahubiriwa? Yo, ni uchungu sana. Ujue Biblia ni neno la Mungu. Kila andiko lililoandikwa ndani ya Biblia halitapotea wala halitaondolewa. Wote tutakusanyika mbele ya kiti cha enzi cha hukumu, na itakuwa mataifa, kila kabila, kila lugha, tutakuwa hapo sisi wote, na hapo ndipo patakuwa kihama, kulia na kuomboleza. Aliniambia, umeona, ni wewe mwenyewe kuamua. Tunabembeleza, tunabembelezwa, lakini kuna siku hatutakuwa kubembeleza tena. Itakuwa ni wewe na Mungu na matendo yako. Mungu akusaidie. Nikaona tena wananitoa hapo, lakini ninalia sana, nasema mnirudishe hata niende nikatubu madhambi yangu. Dosie imekwisha kujaa ama faili. Angalia filme iko hapo, tafanya nini? Mnirudishe niende nikatubu. Wakasema basi. Nikaona wananipeleka, wakaenda kunionesha watoto wadogo waliokufa hapa duniani. Walikuwa na furaha ya ajabu, wakiimba na kupiga mikono. Lakini katikati yao nikaona wengine walikuwa wakiimba lakini wanafunga mikono hivi. Nikauliza, je, wale wanafunga mikono ni sababu gani? Akaniambia, wale unaona wanafunga mikono ni watoto wamekufa, mama zao wametoa mamimba kwa dawa, na wengine wamekufa wameuawa na watu wengine.
Mtu yoyote akiuawa na mtu anaenda anafunga ile kitu ulimuua nacho. Wale watoto wote walifunga mikono ni wale walikufa mama wanatoa mamimba kwa dawa. Na kila siku wengine wakiimba na kupiga mikono, wao wanashindwa, wanasema si ulete wale watu walitupatia mizigo yao waje wachukue na sisi tuimbe na kupiga mikono. Lakini mimi nilikuwa mwepesi sana kuuliza. Nikasema sasa ikiwa mtu alitoa mimba hajajua Mungu, baadaye akatubu, je, mtoto wake ataendelea kumchunga na ile mizigo yake? Unapenda kusikia jibu? Mungu akubariki sana. Wakaniambia kama mtu anatubu na anaacha, mara moja anasamehewa na mtoto wake anafunguliwa. Mungu akubariki. Ungepiga mikono, maana Mungu ni mwema kwako. Sawa sawa na yule aliyemuua mtu. Ulimuua mtu kwa uchawi, anakungoja na uchawi wako. Ulimuua na bunduki ama na kisu, mkuki, anakuchunga na ile kitu ulimuua nacho mpaka utakapotubu. Usipotubu basi anakungoja. Lakini nilipoona watoto nikafurahi, nikakumbuka kama sikuzaa. Yo. Nikauliza yule mtu mnene mrefu, nikamwambia sasa Mungu mwenyewe yuko wapi? Akaniuliza kwa nini unauliza Mungu? Nikasema nina neno ya kumwambia. Akaniambia mwambie atakusikia popote kwenye ipo. Nikasema hapana, mliniambia hapa ni mbinguni na Mungu mwenyewe anakaa mbinguni, na mimi mnasema niko mbingu. Basi nataka nimuone nimwambie shida yangu. Akanibembeleza niseme, nikakataa. Akaniambia basi haujui ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba mtu akiniona mimi amemuona Baba yangu. Yo. Nikasema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tumupepee Bwana mikono. Mungu akubariki. Nikasema sasa ombi langu ni kwamba mimi sina mtoto, sikuzala duniani, lakini naomba na mie Mungu anipatie mtoto. Akasema hiyo tu ndio linakuwa inakusumbua. Nikasema yenyewe. Akasema okay. Tukaondoka tukaenda. Kaenda kunionesha kikao ya wachungaji. Walikuwa wakizungumza habari za ndoa. Naomba mchungaji mnihurumie niseme kidogo. Sema amen. Nikaona wachungaji wamekusanyika kutoka kila dhehebu. Walikuwa na maswala yao wenyewe. Walikuwa wakizungumza sasa, siku hizi ndoa za Wakristo zinatushinda. Hatuelewe tena ndoa ya kweli mbele za Mungu kanisani. Maana watu wanaoa, kesho wanaacha. Kesho kutwa wanaoa, baadaye wanaacha. Na wote wanarudi eti waombewe kanisani. Sasa ndoa ya kweli katika nyumba ya Mungu ni ipi? Walikuwa na majadiliano wao wenyewe. Sasa nikaona mchungaji mmoja anasimama akasema, sasa mimi naona ndoa ya kweli tunaobaki nayo ni ndoa moja tu, watu wawili wanaoana wakiwa Wakristo, mwanaume na mwanamke, kisha wanaunga ndoa kanisani. Wale watu wakiachana hakuna kuoa ama kuolewa kanisani. Wachungaji wote wakapiga mikono. Lakini mchungaji wa pili akasimama akauliza, je, watu wawili walioana wakiwa Wakristo lakini hawakufanikiwa kuunga ndoa kanisani, lakini walikuwa Wakristo. Je, wale watu wakiachana ni dhambi ama si dhambi? Wachungaji wengine wakajibu wakasema si dhambi kwa sababu hawakuunga ndoa kanisani. Wote wakapiga mikono. Mchungaji mwingine akauliza, kama mtu alioa iko mpagani akaachana na bibi bako wapagani kisha wakaoa, je, ile ni ndoa ama si ndoa? Wakasema hiyo si ndoa. Wote wakapiga mikono. Mchungaji mwingine akauliza, bwana mpagani kaoa babibi wawili watatu hata 10, wakati mmoja anasikia neno anaamini kisha kuokoka, je, wale wabibi alio nao wote ni wake ama si wake? Mnasikia vizuri? Wachungaji wengine wakasema hao wabibi sio wake, anapashwa bakia na bibi mmoja. Wachungaji wengine wakakataa, wakasema eti Biblia inasema njoni kwangu nyote jinsi mulivyo. Ina maana ule bwana anapashwa kuja na wale wanawake wote kwa Yesu, lakini anabakia nao kwa sababu amekwisha kuwaoa. Ilikuwa mazungumzo, hawakuelewana. Wengine wakasema anapashwa kubaki na mmoja yule anayempenda. Sasa yule mtu akaniuliza, unasikia mazungumzo ya watumishi? Nikasema ndio. Akaniuliza, wewe unajua kuku na ng'ombe? Nikasema kumbe na ninyi mnajua kuku na ng'ombe. Akasema basi si ninyi mnaomba mnasema Mungu aliumba vitu vyote, mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Kisha nikasema okay, na sisi tunajua kuku na ng'ombe. Akaniuliza, unaonaje kuku anaweza kumumeza ng'ombe? Nikasema haiwezekani. Kwa nini? Nikasema kuku ni kidogo na ng'ombe ni kubwa. Akasema ndio. Kama unaona kuku haiwezekani ameze ng'ombe, ndivyo mazungumzo ya wachungaji hayawezi kumeza neno Mungu amekwisha kusema. Mungu amesema neno moja tu. Aliumba mume na mke, na akasema ndoa ni moja tu. Mungu akubariki. Na imekwisha. Hata leo watu wanaweza kubadilisha, lakini neno la Mungu ni moja tu. Ndoa ni moja. Kama ulioa mtu mwanamke, mlikuwa wa Kristo, hamutaachana mpaka kufa. Ile ni alliance mbele ya Mungu. Kama mlioana mko wa Kristo, hamkuunga ndoa kanisani, lakini mlijua neno la Mungu, mkapendana kibibilia, hamutaachana. Hiyo ni ndoa kwa Mungu. Kama mlioana mko wapagani, mkaachana mko wapagani, baadaye mkaamini Yesu, mtu akaoa na mwingine akaolewa, hiyo si ndoa, kwa sababu Mungu hawezi kukuhesabia makosa ulifanya wakati ungali katika giza. Sema amen. Lakini yule uliyemuoa ndani ya Yesu Kristo, hamtaachana mpaka kufa. Ni ndoa mbele za Mungu. Ulioa wabibi hata 10, haujaamini Yesu. Siku ile unaamini, wale wabibi zote si wabibi zako. Bibi yako ni mmoja tu, ule uliyemuoa mara ya kwanza. Hata kama amekuwa mzee anatembelea kwenye mti, huyo ndio utabakia naye. Hata amekuwa mnene kama Mama Domitila hapa, huyo ndio bibi yako. Hautamwacha. Mungu akubariki, na hautachagua. Ni yule yule wa kwanza. Wengine wote fukuzia mbali, sio wako. Mungu akusaidie. Nataka kuambia wa baba, mnabadilisha babibi kama unavyobadilisha shati yako.
Bibi sio karvante ati utaivula, unaitoa, unaitupa pale, unavala ingine. Mwanamke si wa kubadilisha. Mnabadili wa bibi kama mnavyobadili nini? Leo uko na bibi, kesho una mwingine. Uko na bibi hapa Dodoma, Dar es Salaam unao wawili. Na hapa kanisani una Biblia. Unawaza Mungu ni babu wako. Hautacheza na Mungu. Mungu akusaidie. Msije mkacheza na watoto wa watu. Hamjui kwenye wazazi waliwatoa. Mungu akusaidie sana. Kuna wababa wengine wakorofi. Anapatia mtoto wa watu mimba kisha anamtupa pale. Mtoto wa mtu si nguo. Ati unaenda dukani unapima, haikutosha unatupa kule ulienda kupima. No. Mungu akusaidie. Haujui walimpata kwa njia gani. Sio muhogo ati unaonja ukisikia ni mtamu unakula, kama ni mchungu unatupilia kule. Haiko vile. Toka katika mambo ya uchafu ndugu. Jipatie heshima kama mwanaume. Mungu akusaidie sana. Sema amena. Mambo hayo yamekwisha. Jana tulisoma wakati wa maisha yetu uliopita unatosha. Kutembea katika mambo ya mataifa, kufanya kuzulumu. Mungu akusaidie sana. Nalia sana juu ya wababa. Anatoka hapa anaacha bibi. Anafika Marekani anaoa. Tena anadanganya anasema sina mume, sina bibi. Kumbe aliacha bibi huko na watoto wanateswa. Unaenda kufurahika Marekani na wabibi wengine. Mungu akusaidie utoke katika hali hiyo. Ni hali chafu. Mungu akusaidie sana. Sawa sawa na wamama. Mnajitupatupa. Unaolewa hovyo. Uliouombe. Ulize Mungu, huyu bwana anatoka kwa Mungu. Unajitupa kwa sababu umekaa miaka 40 haupate bwana. Ukiona bwana amekujia na vaa suti na viatu virefu mpaka pale. Unapomwona unasema hey, Mungu ananisikia. Kumbe haujui ni mkorofi, alishashindwa maisha ya unyumba. Bibi analia, watoto wanateswa. Anakujia wewe na wewe unakimbia pamoja naye. Ndugu, tulia. Tangia ulianza kuoa ngali kijana mpaka leo unaoa na watoto wako wanafanya uchumba na wewe uchumba. Wamama mjiheshimie. Mungu akusaidie. Kama uliingia kwa nyumba ya watu, acha. Ziende kukoroga watu, ukule mali yenye haukutumikia. Bwana aliteseka na bibi wakingali wanafunzi wanasoma, wanalala kwenye nyumba haina hata chumba, wanakula sijui maharagi kila siku na ugali, wakisoma kusudi wafanikiwe siku moja wapate raha. Mwenzenu amekwisha kupata masomo inaisha, anapata kazi, anaanza kupata mshahara, si anakimbia bibi na watoto, anaenda kujifurahisha pamoja na makahaba. Alafu naingia kwa yule bwana, wende kula mali yenye haukutumikia. Mwenye nayo iko analia, watoto wanalala njaa. Na wewe sasa ndio unaanza kufanya programu, nipate hiki na hiki na hiki. Uko saa mwizi ndani ya ile nyumba. Ni kama mnyama ametoka polini na kuingilia wakuku. Wamama mjiheshimie. Omba Mungu atakupa wakwako kutoka mbinguni. Na kama uko bibi wa pili tangia leo, Mungu akusaidie. Mwage, mwambie mimi na wewe bye. Si rahisi lakini ni lazima. Na watumishi muwaambie verite, muwaambie kweli. Kuna wachungaji wengine hawapendagi kuambia Wakristo kweli.
Najua sio wachungaji wenu, maana wao wanasimama kibibilia. Sema amen. Mungu akubariki. Kuna watu wengine watachukua dhambi ya wengine. Mwanamke wa pili hapashwi kuwa shemasi wa kanisa, hapashwi kufanya kazi katika nyumba ya Mungu, ni mwizi. Baache baambie uhaki. Mungu akusaidie. Ndoa ni moja, mwanaume na mwanamke. Ijapo kwetu leo tuna uchungu sana. Wanawake wawili wanaweza kusimama, wanaamuka leo wanasema tunaoana maana tunapendana. Ama wanaume wawili wanaamuka wanasema sisi tunapenda kuoana, na wanaoana. Leo nilikuwa nikizungumza na watu wa Canada, ilikuwa saa 6, nililia sana. Wananiambia hapa Ottawa makanisa yote wamefunga tangia siku ya Ijumaa, Jumamosi leo mpaka kesho, wanaomba kwa ajili ya kanisa. Wananiambia Marekani watu wametiwa gerezani, sijui mnasema gerezani, watumishi wa Mungu wamefungwa. Kwa sababu gani? Bale wa bwana wanataka kuolewana na wabibi wanataka kuoana wao kwa wao, wakaja kanisani kusudi wawaungishe ndoa. Wachungaji wakakataa, wakasema hiyo ni marufuku nyumbani mwa Bwana. Obama akatoa shauri akasema wakamateni hao wachungaji muwatie gerezani. Mpaka leo wako gerezani. Nipo wananiambia Canada kuna uchungu, wana machozi, wanalia. Wanasema siku 3 hakuna Mkristo anakula ama kunywa. Siku 3 ya maombi ya kufunga na kulia. Tayari Antikristo anaanza kufanya kazi. Hiyo ni makufuru. Biblia inasema mtakapoona yanasimama madhabahuni, anayeomba aombe. Amena. Tuna machungu sana, tunaona mambo. Ikiwa mnasema watu wanaenda nje, watu wanaenda nje, mnawaza ni mafanikio. Lakini Biblia inasema nje kutakuwa wanani? Mbwana wa chao. Msifukuzie kwenda nje, tumeona mambo. Na huenda Antikristo hatafika mbio mbio huku kwetu, lakini kule tayari ameishaanza. Leo watu wanalia, hata watoto wa miaka 10 wanafunga na kuomba. Kwa sababu ya hiyo, Biblia inaeleza haitike wanaume na wanawake na wanaume kuoana, ama bibi na wabibi. Lakini huko mambo yanafanyika. Mungu atusaidie. Mwezi wa 6 uliopita, mashule yote hapo Canada, mashule yote waliamua kusema kama shuleni, kila shule wafundishe watoto namna ya kuishi pamoja kama babwana na babibi, wawafundishe watoto wa miaka 5 kuendelea. Ilikuwa kilio, tulifunga, wengine wakazuia watoto wao wasiende shuleni. Na watoto wengine wa miaka 10 walipofika shule, waliposikia wanaanza wafundisha, wakakimbia mashule. Ilikuwa uchungu. Bamizirima watoto yao walifanya karibu miezi 3 hawaende shule. Ndugu, tuombeane. Wakati wa mwisho umeenea. Yesu anakuja. Amini Yesu. Usikangamane na dunia, imekwisha. Mambo yanakuja mengi mengi mengi, sijui nikwambie nini. Unabaki unalia, unasema mradi ningerudia kwetu Afrika. Mambo yakiisha kuchochomaa kuwa moto, tunalia, e Mungu turudishe kwetu. Lakini sasa na hapa Afrika sio mbinguni, kuna mengine tena zaidi ya hayo. Tufanye nini ndani ya Yesu?
Mungu akusaidie. Nina mambo mengi ya kuambia ndugu. Ndani ya Yesu tu. Omba Mungu, murekebishe maisha yenu. Jiangalie, ujirudie. Ndani ya dosia yangu muna nini? Faili yangu munaandikwa nini? Tekeleza. Kama ni kujihoji, ujirudie. Useme hapa sasa ni mimi na matendo yangu. Tangia leo nataka kuchukua njia moja, niende mbinguni. Dunia haina mwisho. Wale walitutangulia hawakuimaliza. Fanya haraka, kimbia dhambi. Na ninawaambia dhambi haimukimbie mtu. Dhambi haiwezi kukuacha. Ni mpaka wewe mwenyewe utaacha dhambi. Biblia inasema mkimbieni shetani nawe atawakimbia. Mfukuzeni ama mkimbie? Ha? Mupingeni naye atakukimbia. Mungu akubariki. Kimbia dhambi, ikatale, uiache. Lakini ukiachilia dhambi haitakuacha hata siku moja. Na Wakristo hawapendi kuacha dhambi. Uko Mkristo unahubiriwa neno, uliokoka unamjua Yesu, lakini dhambi ya bwizi haikuachi. Unatoka hapo, ukifika hapo unakuta hela mtu ameangusha. Ole ya kuleta kanisani waulize, unafunga, unakimbia, unaenda nayo. Bwizi na wewe mnaambatana. Huko shuleni sijui huko kazini. Hata ile tu bombo, sijui bombo mnaita nini. Unaiba kashokora. Ile ni bwizi, ni kama mtu ameiba bombo ama shokora ama nini, na mwingine amebomoa benki, nini sawa sawa. Acha mambo ya dhambi tu. Mungu akusaidie. Niliona wananitoa pale. Mazungumzo ni mengi sana, lakini nataka kumalizia. Yanayobaki nitakwambia kesho, mengine utasoma kitabu. Niliona wananipeleka. Kesho nitawaambia mambo ya madini, madini, madini yetu. Niliona wananionesha, wakanionesha manyumba mzuri sana. Wakanifikisha nafasi moja kuliko majumba mazuri, mazuri, mazuri. Akaniambia angalia majumba hii yote inafanana na ndivyo ilivyo ndani. Lakini kitu ya kushangaza, hizi nyumba hazijengwi na watu wanaishi huku. Zinajengwa na watu wanaishi kule kwenu. Nikasema namna gani mtu anaweza kuishi kule kwetu na baadaye anajenga nyumba yake huku vizuri namna hii? Akaniambia hebu tuingie uulize mwenye nyumba alipata namna gani. Tulifika kwenye mlango wa nyumba, nikakuta nyumba mzuri, vitu vizuri vinang'aa kuanzia kule juu mpaka chini. Mtu anakaa kwenye nyumba nzuri, kwenye kiti kizuri kilikuwa kinamzungusha. Ananiambia muulize aimeipata namna gani. Unanisikia vizuri? Mungu akubariki. Nimechukua muda mrefu lakini karibu namaliza. Ananiambia muulize, nilikuwa sijamuuliza. Yule mtu akaniambia, dada, wakati nilikuwa kule kwetu nilisikia ujumbe neno la Mungu nikaokoka. Kisha kuokoka nilihubiriwa kumtumikia Mungu. Nikakamata hiyo neno ama nikaichukua. Nikafanya kazi ya Mungu. Nilikuwa natoa fungo la 10 yangu sawa sawa na jinsi Mungu anapenda. Sikuiba fungo la 10. Nilikuwa nikitoa zaka zangu kanisani kila siku. Sikwenda mikono wazi kanisani. Nilisaidia wa masikini, wa yatima. Hata huko hospitali nilienda kuona wagonjwa. Nilipofika huku nikakuta yale yote nilikuwa nikitumikia Mungu, kumbe ndio wakati nilikuwa najijengea ufalme wa mbinguni.
Sema amena. Asema nilipoingia, angalia utajiri wangu jinsi ulivyo mwingi. Kumbe wakati mtu anatumikia Mungu kule kwetu duniani, ndio wakati anajijengea ufalme wa mbinguni. Asema sasa ninayo furaha kuona utajiri wangu mzuri namna hii na nyumba nzuri. Nikaona wananiingiza nyumba ya pili. Niangalie nyumba yenyewe nzuri sana. Ndani mlikuwa mataa mingi ya kila rangi. Niangalie nikaona ndani ya nyumba yenyewe nzuri, lakini hamna kitu hata kimoja. Nikaona mtu ndani, mwenzake alikuwa anakaa kwenye kiti kizuri kinamzungusha hivi. Lakini mwenzenu nikamkuta anasimama anajikamata hivi. Nikauliza, huyu naye nini? Nyumba nzuri, mataa mzuri, lakini anasimama kama ana uchungu. Ni nini? Aliniambia muulize naye akwambie. Nilikuwa sijamuuliza. Akaniambia, ndugu, na mimi hapo naniona nilipokuwa ningali kule kwetu duniani, nilihubiriwa neno la Mungu nikaokoka, nikampenda Yesu sana na nikapenda kuomba. Kila siku nilikuwa katika nyumba ya Mungu, na wakati wowote walisema maombi ya kufunga nilikuwa wa kwanza. Lakini kitu kilinishinda, mimi sikujua kumtumikia Mungu. Sikutoa fungo langu la 10, sikuleta zaka nyumbani mwa Bwana, sikusaidia mtu yoyote. Nilijua tu kile Mungu anakitaka ni roho yangu. Lakini hiyo mambo ya zaka na sadaka na fungo la 10 ni mambo ya wachungaji. Nilipofika huku nikakuta kile mtu anafanyia Mungu na ndicho atakuta huku. Sababu sikukuwa natumikia Mungu. Mimi nilikuwa muombaji. Kwa sababu niliamini Mungu nikawa muombaji. Angalia nyumba yangu nzuri, mataa ya kila rangi. Lakini kwa sababu hakuna kitu nilimtumikia Mungu, nyumba yangu iko wazi, hata kiti ya kuikalia nimeikosa. Ndio maana ninasimama hivi. Na huzuni ninayo. Ninakumbuka mara moja nilipoingia hapa, nikakumbuka ile andiko tulikuwa tukihubiriwa kanisani katika kitabu ya Mathayo sura 6 mstari wa 19 mpaka 21. Nilipoingia humo tu nikapita nakumbuka ile andiko, msijiwekee hazina zenu duniani, nondo na kutu zinahariwi na wivi huvunja, lakini mjiwekee hazina zenu mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu. Maana mahali utajiri wa mtu ulipo, ndipo atakuwepo na moyo wake wote. Sema amen. Akaniambia nilipoingia humu, nikiona umasikini ninao, na nikikumbuka utajiri niliacha huko, ninauzika. Maana kufika huku ni kulipwa kadiri ya matendo yako, hakuna tena kutumika. Akaniambia, ndugu, kama wewe ungali na wakati wa kurudia, wewe utumikie Mungu, maana unachokitumika ndicho kile utapata. Zaidi tena, usikule fungo la 10. Yo, nyumba ya tatu ilikuwa giza. Yule mtu mnene mrefu akaingia ndani, nikaona nyumba yenyewe inakuwa nuru, vitu vinajaa tele, mtu yuko kwenye kiti kizuri, lakini giza. Ni kwa nini? Yule mtu akaniambia, nilipokuwa duniani nilitumikia Mungu sana, tena katika uaminifu, lakini kitu kilinishinda, sikuwa na wakati wa kuomba Mungu. Wakati wengine wanaenda kuomba, ndio wakati wangu wa kufanya biashara. Wakati wengine wanaenda kumakesha, ndio wakati wangu wa kupumzika kitandani. Sikuwa na muda wa kuomba. Wandugu, Wakristo wa Dimashi wa Jumapili tu, katikati ya semeni, wengine wanakuja kuabudu Mungu, wewe uko huko, sijui mazingira yako, unaenda wapi, unafanya nini? Akasema wakati wa kuomba sikukuwa nao, na nilipofika huku nikakuta yote nilifanya. Angalia utajiri wangu, lakini siuone kwa sababu ya giza. Ni huzuni kuishi katika utajiri kama huu, lakini hauoni. Sababu wakati unaomba ndio wakati unanitilia nuru katika nyumba yako. Usikubali kukosekana kwenye maombi. Usikubali kutumika siku ya Jumapili. Usikubali kutumika saa za kuja kusali. Tumika tangia asubuhi, ukifika saa 8, saa 9, funga mizigo yako, njoo kanisani mwa Bwana. Mungu akusaidie. Hebu tupige mikono. Ngoja nisimamie hapo, mengine utayasikia kesho. Lakini neno langu la mwisho ni kukuambia ndugu yangu, jitayarishe, tengeneza ungali hapa duniani. Kuna watu wanamuimba Mungu. Ngoja nikuambie kuhusu sadaka na fungo la 10. Ninyi ni wezi, kuna we mwizi wako hapa. Mungu akusaidie sana. Usiku mimi nikalota, usiku huu nikaota mtu ananiiba. Ananiiba, nikaona anafungua saki yangu, anaanza kutoa hela, anaanza kugawanya, sijui kugawanya, mnisaidie kwa hiyo Kiswahili. Kugawa, anachanisha, anachukua hela kidogo, anapeleka ingine, anarudisha kwenye saki yangu. Nikaanza kupiga kelele. Baadaye nikaamuka, nikasema Mungu, nikaanza kuomba, ninataka kuibiwa tena mara ya pili. Kwa nini Mungu akanionyesha hivi? Kwa sababu nilifika njiani nikaibiwa, kabaki kama uchungu. Usiku nikaota hiyo ndoto, mtu anaiba kwenye mfuko wangu, lakini hakuiba yote, akabakiza kipande. Kipande kubwa alibakiza, kipande kingine akabeba. Nikashituka, nikaomba, nikaanza kukemea mapepo ya kuibiwa katika jina la Yesu. Nikaanza kulia, hiyo hali isinipate tena, nachukia, nakataa. Lakini Mungu akanishuhudia, hawa si wewe wanaibia, lakini nataka kuonesha wamwizi wanaishi kanisani, wanaiba fungo la 10. Ngoja nikuambie, kama unajua kabisa utoake fungo la 10 sawa sawa, kwa Mungu uko mwizi. Na kwa sababu gani Mungu akanionyesha? Tangia nilikuja niota ndoto hiyo usiku. Ina maana hapa kuna wamwizi wengi, mnaiba fungo la 10. Kama unapata 10,000 ya shilingi, 100 ni ya Mungu. Lakini kuna wengine wanatoa fungo la 10. Alipashwa kutoa 1,000 lakini anatoa 700, 300 anafichika. Unatoa ya kuoza. Hiyo ni yenye kufa micho. Mungu akusaidie. Mungu alimwambia, alikuwa akiwaambia wana wa Israeli wakati walikuwa wakija kutoa sadaka zao madhabahuni, aliwaambia msilete kondoo anayekufa macho hata mmoja. Msilete yule anachuchumia, anaenda anachuchumia. Hiyo ni makufuru mbele ya Mungu. Sadaka zako zimekuwa makufuru, hazienee. Ukipenda uache. Lakini unapotoa kwa Mungu, toa kilicho chema, kinachojaa. Kama unapata 100,000, 100, sijui kuhesabia hela zenu. Lakini kuna sadaka maalum, kuna cha 10 chenye kuenea.
Kama uko mwizi tangia leo utubu na uache. Mpaka hii hapo hapo nafika hapo, naona faili yangu mbele yangu, jina Mama Domitila. Chini ya jina langu mambo yote nilifanya hapa duniani yalikuwepo chini ya jina langu, na siku na saa na miniti. Yo, uchungu sana. Nikaogopa, nikatetemeka, nikakataa kusoma, nikakataa kuangalia, nikapiga macho chini kusudi nisisome mambo yangu, kwa sababu ilikuwa haya, na wale watu wote tulikuwa nao wako wanasoma. Nikatazama chini nisisome dosie yangu, kumbe faili yangu iko mbele yangu pale chini. Nikageuka nisisome, niangalie hivi, faili yangu imenizunguka. Uchungu sana. Nikaanza kutetemeka, nikalia, nifanye nini? Dhambi zangu zimekwisha kuandikwa, faili yangu imejaa, inanichunga hapo.